Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Lakini pili, napenda nitambulishe kwenu waandishi wa habari. Naitwa Daud Michael, wengi mnifahamu kama Duma. Leo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili nimewakaribisha hapa. Lengo kubwa ni kuizindua TV yangu ya online ambayo inakwenda kwa jina la Duma TV. Kikubwa zaidi, Duma TV itakuwa inahusika na vitu vingi tofauti tofauti. Cha kwanza exclusive interview, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha zile filamu ambazo Duma ishafanya muda mrefu hawajui watazipata wapi, zitakuwa zinapatikana kwenye Duma TV. Lakini la pili kabisa ni washukuru waandishi wa habari, mmejitoa kwa moyo mmoja, lakini pia niwakaribishe Duma TV. Lakini pia nimeweza kufungua studio ya kushutia filamu humu ndani. Nadhani mmeweza kuziona location tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunafanyia filamu zetu humu. Tutakuwa tunashutia tamthilia yetu ya Chenga, tutakuwa tunakaribisha makampuni tofauti tofauti kufanya kazi na sisi. Si kana kwamba tuna Duma TV tukipewa kazi na kampuni nyingine yote au TV yote tufanye nao kazi. Hapana. Kumbukeni na wasanii 140. Hawa wasanii wanahitaji kushoot waonekane, si ndio? Lakini Duma TV inashirikiana na Duma Film kutengeneza product ambazo zitauzika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona nikasema ni lazima tuwe na sehemu ambayo tunapatikana. Ifikie hatua Duma awe na address, kwa sababu mpaka viongozi wetu sometimes tunashindwa kutafuta upatikane kwenye simu, lakini hajui atakupata wapi. Nyinyi waandishi wa habari sometimes natupigia simu hatupatikani, lakini hamjui mnatupata wapi. Lakini this time Duma an address, unajua utampata wapi Duma kama mkosa kwenye simu, lakini ana ofisi. Lakini pia kuna muda mwingine sisi kama wasanii tunashindwa kuaminika na makampuni au na bidhaa za watu, kwa sababu hivi mtu hawezi kuweka milioni 50 au milioni 100, huyu Duma akikimbia tampata wapi? Mtu yenyewe mara leo anaonekana yupo India, mara yupo South Africa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa zaidi ukiwa na ofisi ni sehemu sahihi ya wewe watu kudhamini. Kuna mabenki yashindwa hata kutupa udhamini, hawajui watatupata wapi. Lakini ukiwa na ofisi, mtu anakuja kuthaminisha vile ambavyo unavyo ndani ya ofisi yako, ni rahisi kusupport kwenye kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo kubwa zaidi niwaambie wasanii wenzangu, wapo ambao wana ofisi, wengine hawana ofisi. Si kana kwamba wote tuanze na ofisi kubwa kama hii. Unaweza kuanza na ofisi ndogo, mwisho wa siku tukafikia malengo. Lakini mimi naamini kabisa kama tutashikamana, tutafanya vitu vizuri, naamini tutafika mbali sana. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunafanya product nzuri sana ambazo zinafikisha industry mbele mbele zaidi. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunapata product yenye uhakika. Hata viongozi wetu wa kiserikali wakisema kuna product zinapatikana kampuni ya Duma Film, twendeni wageni tukaangalie, wanajua wakija hapa hawawezi kudhalilika. Sio kuwa tuna Duma, mpigeni kwenye simu hapatikani, hawajui wataipata wapi. Lakini apatikana kwenye simu, anatuma kijana, njoni ofisini, bwana Duma, viongozi wanakuhitaji. Inakuwa rahisi. Kwa kikubwa zaidi ambacho siku ya leo nimewaitia kuwa tayari na address ambayo inapatikana, lakini pia tumefungua Duma TV rasmi, lakini pia tuna Duma Film humu ndani ambayo itakuwa inafanya kazi zake humu ndani. Mimi nadhani niishie hapo, nimkaribishe katibu mkuu kutoka bodi ya filamu. Yeye ataongea machache yake ndio atamkaribisha kiongozi. Asanteni sana. Au kuna mwenye swali?
Kwa nini maswali siulize baadaye?
Au tuulize baadaye? Maswali baadaye. Sawa, karibu.
Mheshimiwa, karibu sana.
Jamani, habarini ya mchana, poleni na majukumu. Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini kwa kweli nikiri tu kwamba nimeshangazwa sana na kitu ambacho nimekiona leo hapa, kwa sababu alivyonipa hii taarifa kwamba niweze kufika kwa ajili ya kuja kuzindua ofisi yake pamoja na TV yake kwa maana ya online TV, nijua kwamba nakuja kuja kuzindua ofisi, lakini kumbe nimekuja nimekuta mambo yani ni mengi.
Mambo ni moto.
Mambo ni mengi na ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwanza nianze kwa kukupongeza sana Duma. Hongera sana. Yaani kwa kweli unatufanya sisi tukiwa kama viongozi wa sekta hii ya filamu kwa maana sanaa Tanzania tunajisikia proud sana na wewe kwa sababu umekuwa ni mpambanaji.
Na nakumbuka mwaka jana nimepata fursa ya kuzindua filamu zako nyingi sana, na mara mbili nimezindua filamu mbili zote kwa pamoja, kitu ambacho si kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Duma anajituma sana na anafanya kazi kwa bidii, lakini vile vile anaheshimu kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi nikupongeze sana, na sisi kama wizara tunatambua sana jitihada kubwa ambazo unafanya katika kukuza sekta hii ya filamu. Na kwa kuwa leo umezindua, hii ni ofisi ambayo ni tunasema kwamba ni production area ya masuala ya filamu, kwa maana uzalishaji wa filamu utakuwa ukifanyika hapa. Na tunafahamu kwamba imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, hususan kwenye masuala ya filamu. Tuna changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuweza kupata sasa maeneo au ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kufanya production. Tumekuwa na production ambazo ni chache na ziko miaka mingi, tunajua ni zile zile, ukitaja ni zile zile, lakini zimekuwa uongezekaji wake umekuwa ni mdogo, ni wa kusuasua. Kwa hiyo hiki ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana ambacho naamini kitatoa sasa fursa kwa wasanii wengine waweze kuja kuona namna gani ambavyo wataitumia ofisi yako. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Lakini pia kama ambavyo umezungumza, tunatambua kwamba changamoto ya pili ni masuala ya ubora wa kazi. Na hilo tumekuwa tukilizungumza sana na tumekuwa tukiwasikia sana wasanii kwamba watengeneze kazi ambazo zina ubora. Na kama mnavyofahamu, Tanzania sasa hivi kwenye masuala ya utengenezaji wa filamu tuko vizuri. Yaani ukizungumzia filamu Tanzania, ukiweka kwenye ile rank ya nchi zote za Afrika, Tanzania tunashika namba 2, ikianza na namba 1 ambayo ni nchi ya Nigeria. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la ubora, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Kama kwa mwaka tunaweza tukazalisha filamu 800 mpaka 1500. Lakini sasa ukichukua filamu zote 1500 unakuta zile ambazo zina ubora, unakuta ni filamu ambazo ni chache sana. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya quality au ubora wa filamu ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini zile ambazo sasa zitaweza kuweza kucompete kwenye yale masoko ya kimataifa, kwa sababu tunajua biashara yote ni ushindani. Na sisi tumekuwa na wasanii wengi wazuri, lakini bado tunakiri kwamba swala la ubora imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi vinafanyika, maana yake ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaunga mkono jitihada ya serikali za awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano kwenye kukuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini sasa kwamba mahali hapa sasa itakuwa ni hub ambayo filamu ambazo zitapikwa hapa zitakuwa ni filamu ambazo zina ubora. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana na ninatambua sana jitihada zako ambazo unafanya kwenye kukuza hii sekta ya sanaa. Lakini kubwa ambalo nimeliona hapa, nasema kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo miaka ya nyuma huko, hakikuwepo. Tunajua kwamba hii ni ofisi kwa ajili ya production, lakini hapa pia ni production pamoja na location. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka yote, hakuna ofisi ambayo ina production ndani nchini Tanzania, hakuna. Kwa hiyo mimi sasa nikiangalia kwa jicho la tatu naona kwamba sasa hivi tunaanza kumpata yule tunasema kwamba Kanumba mpya tunamuona sasa anazaliwa, na huo ndio ukweli, ndio uhalisia. Namuona sasa Kanumba mpya kwa sababu yes, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba tunaamini kwamba jamani Kanumba amekufa, amekufa na sanaa, lakini kumbe bado watu wapo wanaangalia, wanapambana sasa namna gani ambavyo watafika pale ambako sisi tunataka kufika kwenye masuala ya sanaa.
JMO amemtunga jina Tyler Perry.
Kwa mimi nikupongeze, ninakuona kwamba wewe ni mtu ambaye utaibeba sana sanaa yetu ya Tanzania, na tayari umeshafanya hivyo. Tumekuona umeenda India, umeenda Bollywood, unakutana na watu mbalimbali, na hata filamu zake ukiziangalia anacheza na Watanzania, lakini vile vile anacheza na watu kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hapo inatoa fursa sasa yeye kama msanii kuweza kujifunza, na mimi naamini kwamba akienda kule India anaangalia sasa wenzao kule wanafanya nini kwenye masuala ya production. Kwa hiyo naamini hata hiki ambacho umekifanya hapa kwamba hapa pana location, vitu ambavyo umeviona kule nje. Umeenda umeangalia kwamba wenzetu kumbe si lazima mtu uende ukodi nyumba za watu, labda ukodi hoteli, kumbe unaweza ukatengeneza sehemu ikawa studio, lakini na location pia zikapatikana humo ndani. Kwa hiyo tunatambua kwamba swala location pia imekuwa ni changamoto kubwa. Na uzuri umezungumzia kwamba unaweza ukaenda sehemu una shoot, lakini unaambia jamani, baba mwenye nyumba amefika, kwa hiyo inabidi uondoke. Au mtoto analia, una shoot mtoto analia. Kwa hiyo unakuta disturbance waga zinakuwa nyingi sana. Lakini ukipata eneo lako kwamba hapa nafanyia production, lakini na location zinakuwepo hapa hapa, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwanza kitakupa ile comfortability. Kwa hiyo unapofanya kazi yako, unafanya kazi kwa kujiamini kwamba utafanya na utaikamilisha bila kuweza kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Duma, na hili ambalo umefanya si tu kwamba litaweza kukunufaisha wewe, lakini naamini kwamba wako pia vijana wenzako wengi ambao watanufaika kupitia hii ofisi. Hapa najua kwamba wengi watapata ajira kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya production. Maproducer hapa watapatikana, wazalishaji watapatikana, waongozaji watapatikana, wale ambao wanaandika ile miswada watapatikana hapa. Kwa hiyo ni pia umeweza kutoa Fursa ya ajira kwa vijana wengine kuona kwamba sasa wanaweza wakaajiriwa kupitia wewe. Kwa hiyo umeunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano kwenye kuondokana na swala la ajira. Lakini kubwa zaidi ni kwamba itakuongezea pia credibility. Kama ambavyo umezungumza, unaweza kwenda sehemu, unaweza kwenda India, ukienda wapi Nigeria, lakini kama huna ofisi, huna address, kwa mtu anajua huyu labda ni muuni tu fulani, au labda mimi sio na filamu jamani, ninayo hapa mkono mtupu wa ulambi, lakini sasa mtu anaona hapana, address yako iko wapi? Unaweza uende kule ukatamani sasa uingie labda mikataba na watu wa India. Sasa wakija huku unawafikisha wapi? Kwa sababu huna ofisi, utaanza kuwapeka BASATA, haiwezekani. Utapeka bodi ya filamu, haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na ofisi, hata wewe pia inakuongezea kwako credibility kwamba sasa unaweza kuaminika zaidi, lakini vile vile kwa sababu tunajua wasanii wengi wamekuwa na changamoto ya masuala ya kuweza kupata capital, namna gani ambao sasa mtapata capital kubwa ili mnunue vifaa vikubwa, muwe na muweze kutengeneza filamu ambazo zina ubora. Lakini ukishakuwa na address.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.